بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العلي العظيم.
Tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani tukufu, Haji Manara ni moja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa sana nchini na nje ya Tanzania. Mapema leo ameianza asubuhi yake kwa kufanya mazoezi na kisha kusoma Qur'ani tukufu. Katika video aliyoposti ndugu Haji Manara akiwa anasoma Surat Al-A'la na kuambatanisha na ujumbe huu: unamaliza mazoezi mepesi kisha unasoma Qur'an kidogo na kumwomba Mungu wako. Baadaye unatoka kuelekea ofisini kusaka riziki. Unadhani maadui watakuweza kweli? Na Qur'ani yenyewe inasomwa kwa usahihi na kwa kuzingatia makharij huruf na hukumu zake bila kuacha kitu. Waliowahi kuswali msikiti wa Shadhil miaka ya nyuma, leo nimewakumbusha babu yangu marehemu Sheikh Hashim Haji Abdallah, Mungu amrahamu, kare namba 1 kuwahi kutokea na mtu aliyejaliwa fasaha kubwa ya kusoma Qur'an, Masha Allah. Na kama ulidhani mimi ni mambo ya football pekee, unakosea. Bugatti ni full package na ngumi na jua, na hapa ipo angalizo. Akija msomaji wa Qur'ani kukosoa kitu, mnistue, akimaanisha hivyo alivyosoma yupo sahihi zaidi, hivyo hakuna msomaji anayeweza kumkosoa.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى.
وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العلي العظيم.
Na haya ni baadhi ya maoni ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao wametoa maoni yao katika video aliyoiposti ndugu Haji Manara akisoma Qur'ani tukufu. Masha Allah, mie kama mwalimu wa Qur'ani nimekupitisha. Una sauti nzuri sana kuitumia kwenye usomaji wa Qur'ani. Umetulia, huna papara. Kila herufi umeipa haki yake Bugatti. Allah akuzidishie zaidi. Masha Allah, inabidi ushiriki mashindano ya Qur'an. Hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao wamekutana na video ya ndugu Haji Manara akisoma Qur'ani tukufu. Je, ungependa ni nani katika watu maarufu na wenye ushawishi mkubwa hapa nchini ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umwone akisoma Qur'ani tukufu? Tuachie komenti yako na usiache kulike na kusubscribe Khidma TV. Asante sana.